Dabi tunazihitaji, dabi muhimu sana, zirudishe hali, zirudishe nguvu katika wamoja wana Simba. Wana Simba tunahitaji matokeo kwa hali na mali. Viongozi watoe ushirikiano kuanzia kwa mashabiki mpaka viongozi. Simba inatakiwa nguvu moja, kama tunavyosema Simba nguvu moja. Ushindi ni muhimu na kuongeza nguvu ili kwenda kuchukua ubingwa. Hatutakiwi kuacha hata hatua moja Yani hata chembe hatutaki kuachia nafasi.
Hata kidogo.
Tutatembea nao, timu wamechoka, wachezaji wamechoka Yanga. Kwa kilichobakia wachezaji wetu sisi na viongozi, mshikamano, uwezo wa kuwafunga tunao, nguvu tunayo, hali tunayo. Kiongozi akiwa anasumbua katika klabu akae pembeni, ibakie Simba. Tunahitaji Simba yetu sisi tunayoijua sisi ya kutupa furaha. Tunatukana hata na watoto kwa sababu ya ugomvi wa viongozi, lakini Yanga hawana kitu chochote.
Lakini wanasema si viongozi sasa hivi wamepatana. Sasa hivi tunaona ile ambayo mlikuwa mnaiona Simba mlikuwa mnaitamani.
Simba inakuja, bado haijafika. Tunahitaji Simba yetu sisi, bado ndio inakuja. Kwa tunachohitaji pale palipopatikana paongezeke zaidi. Yaani huo moto sio kwa hawa utopolo. Ule moto unaandaliwa kwa wale wakubwa wa Afrika.
Wepi?
Ahali unaweza kumuongelea Mamelodi, sio utopolo. Utopolo wa nini?
Mzee wa Simba, lakini niangalie dabi.
Dabi umeiona? Walisema Guantanamo. Guantanamo iko wakia moto wao. Ila marefari wa mchongo wanatuharibia mpira. Nilishai kukwambia hili, mimi unihamasishe na uniambie Yanga wako bora mashindano ya kimataifa. Yanga misimu minne wametoa ubingwa, wanasema wapo kwenye bora. Robo mara moja makundi wanakwenda wanashuka. Ina maana jibu tunalopata hawana ubora wote isipokuwa marefari ambao wanachezesha mpira kwa mchongo wanawapa ushindi, inaonekana kama wana timu bora. Hawana timu bora. Ili tuhamasike na sisi tuamini Yanga wana ubora. Wangefanya kama tulivyofanya sisi miaka 8 hatukosekani katika robo. Hatujavuka kwenda kule, lakini bado unaamini kwamba timu yangu mimi ina ubora. Sijui umenielewa? Na kusudia hicho, lakini unaenda robo mara moja afu unakuwa neno la shuka makundi.
Jana mzee wa Simba kuna watu walisema bwana watajivunja, hatukutani nao.
Tujivunje sie?
Tutawakimbia.
Tuwakimbia.
Muungano.
Utopolo. Walituambia Guantanamo kule, unaonaje?
Inarudia sasa Guantanamo.
Sasa hizo sio Guantanamo. Watu peleke pale Jangwani kwenye uwanja wao ule wa Kaunda wa matope. Hawatoki. Wachukue marefari wao wabovu, watuletee. Sijui umenielewa? Ndio hivyo wachezeshe wanavyotaka wao na mahitaji yao, lakini sio mpira. Tunataka mpira wa kisasa ubadilike, tutengeneze timu zenye ubora, zenye ushindani, marefari wachezeshe kwa fair. Kinachopatikana kitokee, sio hivi. Inakuwa mpira gani tunachezeshwa? Hata mtoto akiwa anaangalia hivi anasikitika. Refari anakataa goli, anasema matatizo gani?
Umeona jana Selemani Mwalimu?
Yule fundi. Yule fundi tunataka mwingine aje. Mwalimu na mwingine na mwingine wakiwa watatu. Yaani anayetoka moto anaingia moto.
Ila kule wanakuambia kuna Okello. Okello Star Boy, lakini pia kuna Depu. Wewe uogopi?
Sasa wewe Okello mchezaji. Okello mchezaji.
Unamtegemea?
Okello mchezaji. Ukumuona siku ile wako anakabwa na Roshine. Hamna kitu. Okello labda mabeki hao tumewazoea sisi. Kina engineer wanawaona, alafu Okello wanampisha mchezaji. Lakini kama Okello anakutana na mtu, Okello hamna mtu, unaambia bado kidogo nisubiri, mimi na kazi yangu. Unaenda unarudi unamkuta yupo. Hana madhara yoyote.
Ya Mbegu. Siku ya jana imeonekana ni mchezaji bora, wanasema mwenye mchezaji mwenye nidhamu. Wewe kwako unalizungumziaje kama shabiki?
Yahya Mbegu kama akiendelea hivyo asiboteke. Namuona anakuja. Si umenielewa? Kwa sababu mimi nikianza kuangalia Simba nimeanza kuangalia miaka mingi toka 90 huko. Si umenielewa? Namuona anakuja, lakini tatizo lililokuwepo moja, wachezaji wa Tanzania
wazawa
kuridhika. Sijui umenielewa? Tukishaanza kumsifia analizika, anaboteka. Lazima hata katika maisha uwe una idea kwamba mimi hapa sio mwisho wangu hapa, mimi nataka nifike pale. Si umenielewa? Sasa wao wanawahi kuridhika. Kwa pale alipofikia aongeze mazoezi na kujituma, anaweza.
Mmekimbilia kwa wanajeshi uwanja ambao unaenda kuchezeka tarehe 3.
Unajua mpira sayansi.
Mchezo wa kupitilia madirishani chochoroni sio mpira. Bora uwanja wa wanajeshi, tutapita wote sehemu moja.
Sehemu wanasema, lakini mbona mjachagua sehemu nyingine?
Moja.
Ilikuwa Guantanamo pale pale.
Kwani Guantanamo si wasema uwanja wao walikimbia taifa? Kwa hiyo sisi tumeomba twendeni hapa hapa tukapita sehemu moja, mlango mmoja, tuingie tukapambane, tunataka kuona sayansi ya mpira. Sasa mpira mtu kila siku mara anapitia dirishani, mtu ndo wa choo mara hivi.
Nani hao?
Kwani wajui ya waliokimbia Chamazi?
Wamekimbia?
Chamazi.
Chamazi hapa?
Ha, wewe kusikia wenyewe wanakiri kwamba uwanja una mapaka, walienda kumwaga nini? Wakakimbia, kamera ziliwanasa kwa tabia zao, wakakimbia Chamazi, si ndio uwanja walichagua? Hawakukimbia.
Wamekimbia.
Walikimbia nini? Walikimbia nini?
Si waliangalia kwa quality ya uwanja.
Mechi mbili tu. Walipigwa na Azam, wakapigwa na Tabora, hawakuhama. Na Azam waliwaambia hakuna kupita kwingine, piteni hapa. Kilichotokea wana hamu ya Chamazi? Hawana.
Wewe matabiri yako kupitia mchezo huu ambao dabi ya kwanza tuiache, dabi ya pili tuiachane nayo, tuiangalie hii ya Muungano. Unachukua kombe?
Hali tunayo na nguvu tunayo. Tunachoomba marefali waingie na sheria za mpira 17, mpira uchezeshe haki, matokeo yapo. Hawa ni wachezaji, wachezaji wamechoka. Wachezaji wengi wamechoka. Sasa kama wachezaji wamechoka wanategemea nini? Mpira ukishachoka unatamani roho, mguu unakataa. Yaani mpira ule pale unatamani kabisa kwamba ni uchukue pale, lakini mwili wenyewe unakwambia bwana basi. Wachezaji wamechoka. Si umenielewa? Yaani wewe jaribu kuangalia, hata kama wewe unapenda mpira na unafuatilia mpira, ukiwaangalia wachezaji wa Yanga wengi wamechoka.
Wengi, lakini unaona moto wao.
Upi?
Wanapiga sana watu magoli 3 4.
Sasa magoli matatu manne, si ndio nimekwambia? Hivi unafikiri kama engineer asingenunua vile vilabu ubingwa angetoa ligi kuu?
Kuna
Hivi vilabu alivyovinunua wamesema vimejiunga na GSM, ina maana asingevinunua vile angetoa ubingwa?
mzee wa Simba.
Sema tu ukweli kama mpira. Tunaongelea mpira. Yaani asingejiunga na vile vilabu ubingwa anatoa. Si aliahidi mwaka huu nikiacha kutoa ubingwa mniulize. Alitoa, hajatoa. Kilichofanyika msimu ujao amejiunga na vilabu karibia 6. Ndio vivyo unampa matokeo vilivyokuwa unamsumbua vyote.
Mzee wa Simba kuna mtu akamwambia, "Oh, Clatous Chama kazeeka kazeeka." Tumemwona jana pia uwanjani. Vitu ambavyo
Katika wachezaji ambao wanaiumiza Yanga, Kibabage,
Kibabage mzee wa kujitutumua.
Chama. Yule haitwi Chama.
Anaitwa nani?
Yule anaitwa Simba Chama.
Simba Chama. Mwenye Simba.
Hawezi kucheza mpira timu nyingine wote duniani isipokuwa kwenye Simba yake. Chama kila siku anazaliwa upya. Simba sio kwingine. Kenda kokote unampoteza, mrudishe kwenye timu yake. Yaani anapocheza nguvu zinakuja za ajabu. Umeona? Anapambania haki yake, anajua kabisa mimi hapa napoteza haki yangu ya msingi. Kibabage kule utopolo ulikuwa anaambia mimi sio nyumbani huku, nipelekeni nyumbani. Wanalia, wanasema Kibabage sio kaja hajui mpira.
Anajitutumua.
Sio ajitu fundi. Kibabage fundi. Wanamtamani lakini ndio hivyo.
Yanga wanakwambia tunawatamani, yani wanawatamani sana nyie.
Wanatamani sisi?
Sana.
Nani anakuambia?
Si wenyewe wanakwambia wote tunamtamani tena tumfunge mara 3 mzima mara 6 mzima.
Mbona jana juzi wangizao walienda huko, matawi yote jikusanyika wakaenda huko kwao, tufungwe sisi tutoke. Wanatamani.
Walienda wapi?
Ha wewe.
Mzee wa Simba walienda wapi?
Sasa nakwambia.
Walienda wapi?
Si walikwenda wanakokwenda kwa babu yao.
Wapi?
Si Pemba hao. Walikwenda Pemba. Umeona? Wamekwenda Pemba. Wamejitutumua wameenda Pemba eti tufungwe tuwaachie. Hatuachi jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Tunataka tujue wapi panavuja. Si umeelewa? Tunataka tujue. Ninachowaomba viongozi wa Simba wabadilike. Si umeelewa? Kama wanacheza michezo michafu, chezeni sayansi ya mpira.
Watu wanataka kuona mpira.
Ndio maana yake tubadilike, tucheze mpira. Na sisi tushindane kama vile tulete kombe kama Ahly, kama timu zingine. Sio kila siku si mabingwa mara nyingi, mabingwa mara nyingi na kutolewa kwa bingwa, si ndio hiyo imetolewa mara nyingi kuliko timu zote Tanzania. Kuna timu imecheza mashindano mengi kuzidi Yanga? Si hakuna. Wamefanya nini?
Hakuna.
Hakuna, kwa sababu wanakwenda kule ubingwa wa Tanzania wa michongo. Si umeelewa? Ubingwa wa michongo. Mwaka jana walisema wanaenda kwa rais kwenda kusema.
Wakaenda.
Wakaenda na barua wameandika kurasa 164. Wanaenda si goli si Azamu si nani.
Wanayofanya madudu hayaonekani, yanaonekana. Nani anaenda kusema?
Mnakimbilia wapi?
Tucheze mpira, tutengeneze timu zenye ubora, sio tushindane ligi kuu. Ili uwe kiongozi mzuri, sio kupiga wananchi wako, kapigane na mataifa mengine uoneshe msuli wako wewe. Si umeelewa? Sasa unafanya huku vizuri, ukienda kule mechi asubuhi umerudi.
Tuambie kuhusiana na Maema kwanza. Jana tumeona.
Maema
Mzee wa mapiano.
Maema anatakiwa aongeze bidii na kuna vitu vingine avipunguze. Sijui umenielewa? Tunapokuwa tuko uwanjani sio peke yako. Kuna kitu kingine unaangalia hapa, mwanangu amekaa vizuri, unamfinyia. Au sivyo? Sifa tunakupa wewe kwamba lile pande bila kutoa Maema huyu asingepata.
Sisi.
Umeona maneno hayo? Mwanangu tuondoke. Kama unaipiga huku unamwangalia huku unamtupia huku. Tucheze timu, wachezaji wako wapi Yanga bwana?
Tutegemee magoli.
Sisi tunahitaji refari akiingia achezeshe fair. Si umeelewa? Tunataka mpira burudani. Tukitoka tumefungwa tutalizika. Kama tuzidi uwezo. Lakini sio hivi kila siku tunakuwa tunacheza, hata mtu mwingine ukimuuliza anakuuliza marefari gani wale? Mpira huo umetuchosha. Chama cha mpira waongo tu, kama vile wanalazimishwa na kitu kingine kiko upande mwingine. Tunataka mpira. Si umeelewa? Tengeneze timu zenye ubora. Hivi wewe kweli unaangalia mpira Yanga na Singida wanavyochezaga ule mpira? Una mtu wa mpira kabisa. Ule mpira. Tuchezeni mpira.